Siku ya pili ya ziara yake nchini, Rais wa Nigeria Goodluck Jonathan aliandaliwa dhifa katika ikulu ya rais Nairobi. Hii ni baada ya kutia saini mikataba ya kibiashara na ushirikiano mwema na serikali ya Kenya ili kukuza uchumi wa nchi hizo mbili. Rais huyo aliondoka mapema leo asubuhi kurejea nchini mwake. Kwingineko katika kaunti ya Kericho, watu sita waliaga dunia kwenye ajali iliyohusisha basi na gari moja la kibinafsi kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru. Basi hilo lilikuwa linaelekea maeneo ya Nyanza kabla ya kusababisha ajali na kubingiria mara kadhaa. Ajali hiyo ilitokea asubuhi katika eneo la Chepsir. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Kericho. Na hatimaye muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU na kile cha shirikisho la waajiri nchini FKE vimeomba mkuu wa sheria kutowasilisha mswada wa hazina ya malipo ya kustaafu ya uzeeni NSSF bungeni.
Huu mswada unaondoa hali hiyo na hata hauongei mambo ya chama kikuu cha wafanyikazi nchini au chama kikuu cha waajiri ambao ndio wawakilishi wa wale wanaochangia kwenye hazina hii.
Vyama hivyo vinasema kuwa mswada huu ulirekebishwa kisiri ili kutowahusisha kwenye bodi ya hazina hiyo. George Waiguru, Citizen Nipashe.